Asubuhi.
Hujambo msikilizaji, natumai umzima Jumamosi hii ya kwanza katika mwaka huu wa 2023, ikiwa ni tarehe 7 Januari. Imetimia saa 12 asubuhi majira Afrika Mashariki, hapa Ulaya Kati ni saa 10 alfajiri. Karibu kwenye matangazo yetu. Jina langu ni John Juma.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Wajumbe wa chama cha Republican nchini Marekani bado hawajampata spika wa bunge. Mawaziri wa Ujerumani na Ufaransa kuizuru Ethiopia. Na waasi wa M23 wakabidhi kambi kubwa ya kijeshi walioidhibiti kwa miezi kadhaa mashariki ya Kongo. Habari kamili. Washington. Mjumbe wa chama cha Republican anayewania wadhifa wa spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy bado hajapata kura za kutosha ili kuweza kuchaguliwa kushika wadhifa huo baada ya raundi 13 za kupiga kura. Hata hivyo, ameweza kuwavutia upande wake wabunge 15 ambao hapo awali walikuwa wanampinga. Katika duru ya 13 wabunge 214 walimpigia kura. McCarthy anahitaji kura 218 ili kuchaguliwa kuwa spika wa bunge. Baada ya siku 4 za kinyang'anyiro, ameweza kuwavutia upande wake baadhi ya wajumbe wa chama chake cha Republican waliokuwa wanampinga. Wajumbe 20 wa hafidhina wa chama chake cha Republican walimzuia Kevin McCarthy mwenye umri wa miaka 57 kuwa kiongozi wao bungeni, na amelazimika kukubali kufikia mwafaka juu ya masuala fulani. Wabunge watakutana tena baadaye leo kushiriki kwenye duru nyingine ya upigaji kura. Kiev. Licha ya rais wa Urusi kuyaagiza majeshi yake kusimamisha mapigano nchini Ukraine, mapambano yalizuka kwenye miji ya mashariki mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ya Ukraine, majeshi ya Urusi yalifanya mashambulio ya makombora kwenye mji wa Kramatorsk mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema majeshi ya nchi hiyo yamesimamisha mapigano. Kwa upande wake, wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema itaendelea kuyakabili majeshi ya Urusi mpaka mvamizi wa mwisho awe ameondoka Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza hatua ya kusimamisha mapigano kwa muda wa saa 36 kuanzia jana hadi leo usiku wa manane ili kuruhusu sherehe za Krismasi kwa waumini wa kanisa la Orthodox. Ukraine ilisema tangazo hilo la Rais Putin ni njama za kupunguza kasi ya majeshi yake. Wakati huo huo, Ujerumani inapanga kuipa Ukraine magari ya kijeshi aina ya Marder. Msemaji wa serikali ameeleza kwamba magari hayo 40 yatapelekwa katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock na mwenzake wa Ufaransa Catherine Colonna wanatarajia kufanya ziara nchini Ethiopia wiki ijayo. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imesema mawaziri hao watashuhudia wenyewe mpango mpya wa amani unavyotekelezwa kwenye jimbo la Tigray. Siku ya Alhamisi na Ijumaa wiki ijayo, wanadiplomasia hao pamoja na mambo mengine watafanya mazungumzo na wajumbe wa serikali kuu ya Ethiopia na wawakilishi wa Umoja wa Afrika. Mbali na utekelezaji wa mchakato wa amani, mawaziri hao wanapanga pia kujadili masuala ya usalama barani Afrika. Serikali ya Ethiopia ilifikia makubaliano ya amani na wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF mwezi Novemba baada ya vita vya miezi kadhaa. Serikali ya Ethiopia ilikata mawasiliano ya simu, benki, umeme na usafiri wa anga katika jimbo la Tigray. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn. Kinshasa.
Waasi wa M23 wameirudisha kambi ya kijeshi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika hatua ya kutimiza ahadi yake ya kuondoka kwenye maeneo waliyoyateka kwenye mji wa Goma. Wakazi wa eneo hilo la mashariki mwa Kongo jana Ijumaa walielezea furaha yao wakati waasi hao walipokabidhi kambi ya kijeshi ya Rumangabo ambayo ni kubwa zaidi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa waandishi wa habari wa shirika la AFP, shughuli hiyo ilisimamiwa na vikosi vya Kenya vilivyopelekwa nchini Kongo na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwamba shughuli hiyo ya jana inafuatia makabidhiano kama hayo ya mwezi uliopita ya kambi ya Kibumba iliyo karibu kilomita 20 kusini mwa Kongo. Jenerali Emmanuel Kaputa Kasenga, naibu kamanda wa kikosi cha Afrika Mashariki, amesema vikosi vyake vitaendelea kusimamia utaratibu wa kuachia maeneo yaliyotekwa na waasi wa M23, na ameyataka makundi mengine kufuata utaratibu huo na kusalimisha silaha zao. Bamako. Serikali ya mpito nchini Mali imetoa msamaha kwa askari 49 wa Ivory Coast waliokamatwa mnamo mwezi Julai na kushtakiwa kwa kula njama dhidi ya serikali hiyo. Watatu miongoni mwao walihukumiwa adhabu ya kifo bila ya kuwepo. 46 walihukumiwa adhabu ya kifungo cha miaka 20 jela kwa madai ya kujaribu kuhujumu usalama wa nchi. Askari hao walikamatwa kwenye uwanja wa ndege mwaka uliopita katika mji mkuu wa Mali, Bamako. Wanajeshi hao walikwenda nchini Mali kufanya kazi kwenye kampuni ya huduma za mambo ya anga iliyopewa kandarasi na Umoja wa Mataifa. Kukamatwa kwa askari hao kulisababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya Mali na Ivory Coast. Msemaji wa serikali ya Mali ameeleza kuwa kiongozi wa nchi hiyo Kanali Assimi Goita ametoa msamaha na amebatilisha hukumu zilizotolewa kwa wanajeshi hao 49 kutoka Ivory Coast. Juba. Waandishi habari kadhaa wamekamatwa nchini Sudan Kusini baada ya kusambaa video inayomwonyesha rais wa nchi hiyo Salva Kiir yumkini akishindwa kujizuia haja ndogo kwenye hafla rasmi. Jumuiya ya waandishi habari wa Sudan Kusini imetoa wito wa kufanyika uchunguzi haraka. Video hiyo iliyotolewa na shirika la taifa la utangazaji la Sudan imemwonyesha Rais Kiir mwenye umri wa miaka 72 akiroesha suruali yake wakati wimbo wa taifa ukipigwa mwezi uliopita. Mwisho wa habari za ulimwengu.